Onyesho lililopita katika Siri ya Mtungi.
Baba yako alimwachia Cheche biashara zake.
Ngoja nikuonyeshe kitu. Na hii hati inaonyesha kuwa mimi ni mmiliki halali wa hii mali.
Nyaraka ina jina la baba yake, sio lake.
Nimezikuta hizi picha na Cheche ndo aliyezipiga.
Umetoa wapi hizi picha?
Hiyo ndo kazi unaifanya? Najua siri yako wewe na Duma.
Wewe sio bosi wangu, usiniamrishe, umesikia?
Amka wewe, fuko la mifupa mivivu.
Kuna balaa gani hapa eh?
Nafanya kile ninachokitaka.
Inaonekana nimeathirika. Wewe nusura.
Niamini Cheche, kila kitu kitakuwa sawa. Kuwa mkweli, babangu asingemkabidhi mgeni kitu chochote.
Lakini sikuwa mgeni, alikuwa kama baba yangu pia.
Lakini hakuwa babako, Cheche. Alikuwa ni babake Shalimar. Tujitahidi kubaki kwenye uhalali.
Nini sasa?
Mkataba. Tia saini au uondoke.
Kisha nimlete mpiga picha kutoka mjini aje kuchukua nafasi yako.
Mimi nitajuaje huko unakotaka kujiingiza?
Kuwa huru, Cheche. Soma.
Andiko kwa Kiingereza huko.
Cheche, sitokudanganya. Ninakupa fursa ya dhahabu kuikuza biashara yako zaidi kuliko ndoto ulizokuwa nazo.
Matumizi kamili ya studio hii pamoja na matumizi ya vifaa vya dijitali vya mteja wangu.
Lakini mimi sihitaji kushirikiana na biashara yangu.
Unajua nini? Mimi nimechoshwa na hii. Nimejitahidi kujipinda ili nimshirikishe. Ninaleta baadhi ya wanamitindo maarufu kwenye studio hii.
Mimi sielewi chochote kuhusu biashara ya fashion.
Cheche, baadhi ya wanawake warembo kutoka Afrika Mashariki watakuja hapa kwenye studio ya Mtungi. Kisha wewe utapata nafasi ya kuwafotoa. Kisha hizo picha zitawekwa kwenye majarada ya majarida yote Afrika Mashariki. Na jina lako litakuwa kwenye hizo picha. Cheche Mtungi.
Mimi nitawafotoa.
Emfikiria hiyo fursa.
Cheche, najua unanitaka. Nipo kwa ajili yako.
Tia saini au unaweza ukaondoka, uamuzi ni wako.
Lakini nitapoteza biashara yangu.
Unafaidika na mtandao wangu wa mawasiliano na fursa mpya.
Tia saini, Cheche, au nitamshauri mteja wangu akufungulie mashtaka mahakamani kwa kuingia hili eneo bila ruhusa.
Unajua nini? Itaniwia ngumu kuelezea.
Ushirikiano wa biashara ni rahisi kuelezea.
Simaanishi hivyo. Namaanisha nitamwambia nini mke wangu, yani warembo wazuri kama hawa kuja kwenye studio za Mtungi.
Utaweza, Cheche. Sawa. Thibitisha kila ukurasa, nitakuongoza kwa hilo. Shikilia vizuri. Sawa. Andika jina lako hapa na kifupisho katika kila ukurasa. Andika jina lako hapa. Usihofu, Cheche.
Ishu ni kwamba napenda kufanya biashara na wewe. Sasa sijui kama ninaweza kuamini. Sisi wawili tunaweza kuunda nguzo madhubuti. Hebu fikiria kuwa na pesa yako mfukoni, halafu unaanzisha biashara yako ya mziki, eh?
Mimi sipendi matatizo kwangu.
Maisha ni matatizo, Duma, ila hii ni rahisi kama kumsukuma mlevi kwenye mteremko.
Wewe unajua mizunguko yako, hautakiwi kujali shuruba za usiku.
Tatizo sio muda ninaojali. Tatizo ni aina ya kazi yenyewe. Kumbuka mimi na mdogo wangu.
Ukiwa na pesa, mdogo wako atashukuru kwa hilo.
Hapana, siwezi. Hebu nishushe hapo.
Ni kitu gani hasa kinachokuzuia Duma? Hivi huelewi uwezo mkubwa uliokuwa nao kwenye hii biashara? Tupige hela ndugu yangu, eh? Wewe na mdogo wako mnaweza mkatoka kwenye ile geto na mkawa na nyumba.
Nisikilize. Vyote vinavihitaji, ila nataka kupata kwa njia iliyokuwa halali.
Duma, acha ujinga, tupige hela. Tunaongelea hela nyingi sana hapo, eh? Umenielewa? Unaweza kuwa tajiri, wote tunaweza kuwa matajiri pamoja.
Sawa. Nishafanya makosa mengi sana. Ila kwa sasa nahitaji kujisafisha.
Kwa hiyo ndio kusema haumo, si ndio?
Asante kwa lift yako.
Duma, nitafute kama utabadili maamuzi.
Gari zuri Duma. Naona uko poa siku hizi eh?
Niambie, umesema kuna kitu unataka kuniambia?
Mimi ni mjamzito.
Kwa hiyo unaniambia mimi nifanye nini sasa?
Kwa sababu inaweza kuwa ni mimba yako Duma.
Vizuri sana.
Duma, siwezi kuendelea kuibeba hii mimba.
Unasemaje? Hivi wewe umechanganyikiwa eh? Una akili timamu kweli wewe? Eh?
Hujanielewa Duma, ni zaidi unavyofikiria.
Zaidi ninavyofikiria. Zaidi ninavyofikiria, si ndio? Sasa nisikize kwa makini. Nenda kumwambia mumeo kuwa uhitaji hiyo mimba au tayari ushamwambia kuwa hiyo mimba ni ya kwangu. Kwa hivi una akili timamu kweli?
Pole pole Duma.
Watu kama pagapaga, uongo. Babako amekuvuruga wewe.
Natamani sana ningeutakasa mwili wangu na nafsi yangu dhidi ya kila kinachohusiana na wewe Duma.
Nusura, Nusura. Nusura. Wewe Nusura. Nusura, hebu nisikilize kwanza basi. Nusura. Nusura. Sasa unataka nini kutoka kwangu? Au nikupe hongera kwa kunibebea ujauzito wangu?
Usifikiri hata kwa dakika moja kwamba namhitaji mtoto wako Duma.
Ulinihitaji Nusura, mara zote tukiwa pamoja ulisema unataka mtoto kutoka kwangu. Eh? Nusura una roho mbaya sana na kwa hili sitokubali hata siku moja mtoto wangu atoke katika tumbo lako. Muuaji mkubwa wewe, usiokuwa na moyo hata kidogo.
Basi inatosha Duma. Sitaki tena. Unajua kwa nini? Kwa sababu sitaki mtoto aliyeathirika.
Unasema nini wewe?
Umenisikia Duma? Nimepima na nimekutwa nimeathirika.
Kama tuko umeathirika hata mimi nitakuwa nimeathirika Nusura.
Labda hujaathirika Duma, kwa sababu bado hujapima.
Nusura. Achana yule mzee basi. Uje tuishi wote, tumlee mtoto wetu kwa sababu hali zetu mimi nawe ziko sawa.
Hatuko sawa Duma. Pengine wewe hujaathirika, na naomba iwe hivyo, iwe ni mimi tu, kwa sababu kila kitu ni tofauti sasa.
Bwana Nusura. Njoo hapa. Nusura. Huwezi kunifanyia hivyo. Bwana Nusura. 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 Nusura, hebu sit down. Nusura. Nusura. Siwezi kuruhusu kufanya hicho.
Hii sio kazi yako.
Nasikitika lakini haiwezekani.
Nirudishie. Nirudishie.
Siwezi kuruhusu muue mwanangu hata siku moja.
Kwa nini uelewi lakini? Mimi siwezi kuendelea kuishi na hiki kiumbe.
Nusura, kwa sababu hiyo siwezi kuruhusu uharibu maisha ambayo tumeshatafuta kwa muda mrefu.
Niache.
Tulia, tulia. Tulia. Tulia tafadhali. Tulia. Tulia.